Wengi tunamfahamu Juma Lokole, amekuwa ni mtu wa karibu sana na familia mzee mzima Diamond, na mara nyingi amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond, lakini pia amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Diamond kwa sababu amekuwa ni shabiki mkubwa wa Diamond hasa kwa muda mrefu sana. Sasa kwa jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond amewahi kuwa katika mahusiano tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, ni kitu ambacho kila mmoja anakifahamu. Lakini pia mahusiano ambayo Diamond anayo kwa sasa ni mahusiano ambayo kila mmoja amekuwa akifurahia sana, kwa sababu ni mahusiano ambayo Diamond pia amekuwa akionyesha kwamba mtu ambaye naye kwa sasa anampenda sana na tena anamthamini ile kinomanoma. Sasa tunafahamu kwamba Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anazungumza vitu vingi sana. Kwa upande wake anaziita za ndani kabisa. Anasema kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao wamependana kwa muda mrefu sana. Lakini swala hilo hakuweza kuliweka wazi kabisa kwa sababu wanaogopa sana maneno ya watu. Tunafahamu kwamba Diamond amekuwa na mahusiano tofauti tofauti. Tukizungumzia kwa upande wa Zari the Boss Lady, walipendana sana licha ya kwamba Diamond baadaye ndiye ambaye alizingua kwa kuwa mahusiano na mtu mwingine kabisa, ambaye baadaye Zari the Boss Lady alikuja kufahamu kwamba Diamond na mtu mwingine tofauti na yeye. Kwa hivyo Zari the Boss Lady aliweza kukasirika na kuamua kuachana na mzee mzima Diamond. Diamond aliweza kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini mahusiano yao hayakuwa rasmi kabisa kwa sababu yalikuwa hayajulikani, na hiyo ni kwa sababu Diamond kipindi hicho alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo hakuweza kumweka wazi Hamisa Mobetto kwamba ni mtu ambaye anaye na vitu kama hizo. Lakini baadaye Diamond alipokuja kuachana na Zari the Boss Lady, ndo watu wengi wakafahamu kwamba kumbe aliwahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kilionekana. Lakini pia baadaye Diamond akawa na mahusiano na mrembo Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya, na baadaye pia walikuja kuachana, na hiyo ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kupata ujauzito na kuweza kujifungua mtoto ambaye alipewa jina la Naseeb Junior, na baada ya kujifungua tu aliweza kuachana na mzee mzima Diamond. Hatujui sababu ni nini, kwa sababu toka akiwa hana mimba alikuwa anampenda sana mzee mzima Diamond, lakini baadaye alivyokuja kujifungua mtoto basi akaamua kuachana na mzee mzima Diamond. Hatujui kwamba kile kitu ambacho labda alikuwa anakihitaji alikuwa tayari amekipata au inakuwaje, kwa sababu mara nyingi sana kwenye mahusiano ya kimapenzi kuna watu wengi huwa wana target zao. Mtu ana target ya kitu fulani na huwa akikipata basi huwa anaamua kuachana na wewe kwa sababu hana mahitaji tena na wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hivyo kwa upande wa Tanasha Donna hatufahamu kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu kabla hajawa na mtoto alikuwa anampenda sana mzee mzima Diamond, na hilo swala lilikuwa linaonekana kwa sababu alikuwa analizungumzia wao wenyewe katika mitandao ya kijamii. Walikuwa wanatumiana baadhi ya test, lakini pia walikuwa wanatumiana baadhi ya zawadi mbalimbali. Lakini baadaye Tanasha Donna alivyokuja kujifungua tu akaamua kuachana na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo hatujui sababu ni nini au kuna kitu gani ambacho kwa upande wake alikuwa amekitarget kwa mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Hiyo ni story ambayo kikweli iliweza kutrend sana, lakini kwa siku ya leo tunazungumzia mahusiano mapya mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu. Ni mahusiano ambayo yamekuwa ya siri sana, mahusiano ambayo hayaonekani onekani wakiwa pamoja, licha ya kwamba mara kadhaa wamekuwa wakionekana pamoja na kutumiana baadhi ya zawadi tofauti tofauti, lakini hilo swala limekuwa la siri kidogo. Sasa Juma Lokole akiwa ni mtu wa karibu sana na familia mzee mzima Diamond kwa muda mrefu sana, amekuwa ni shabiki mkubwa wa mzee mzima Diamond, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akimtetea sana mzee mzima Diamond, hasa akiwa anaona kwamba kuna mahasimu wa mzee mzima Diamond ambao wamekuwa akimwattack na vitu kama hizo. Kwa upande wake amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akimzungumzia vizuri siku zote mzee mzima Diamond. Ndio maana nikasema kwamba ni shabiki wa mzee mzima Diamond toka zamani. Kwa hivyo mpaka sasa amekuwa ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mzee mzima Diamond. Anasema kwamba watu wengi ambao wamewekwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond ni watu ambao wana malengo yao fulani, yani wametarget kitu fulani, na mara nyingi huwa wakikipata kile kitu basi huanza safari za kuweza kuondoka, kujitoa katika penzi hilo. Kwa hivyo anamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, lengo lao sio kumpenda mzee mzima Diamond, lakini kuna kitu ambacho wanakitafuta kwa mzee mzima Diamond, aidha umaarufu au baadhi ya vitu vingi ambavyo Diamond anavyo na vitu kama hizo. Lakini anasema kwamba penzi ambalo Diamond analo kwa sasa ni penzi ambalo liko serious kabisa, yani penzi ambalo sio kama yale ambayo yaliwahi kupita zamani, ni penzi ambalo linaonekana kabisa kwamba litafika mbali katika masuala ya kufunga ndoa kuzaa watoto na vitu kama hizo. Penzi ambalo amelizungumzia, penzi jipya, si lingine basi ni penzi la Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu ni watu ambao wanazungumziwa kwa sasa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo bila shaka ndo kitu ambacho Juma Lokole anakizungumzia na kusema kwamba wamekuwa wakifanya siri kwa sababu wanaamini kwamba watu wengi huwa hawatamani kuona watu wakipendana. Kwa hivyo mara nyingi wamekuwa wakiweka mahusiano yao kwa yawe siri siri, yasiyo public sana, kwa sababu watu wengi huwa hawapendi mahusiano ya watu. Hiyo ni kweli, kwa sababu unaweza kumpenda mtu na ukamthamini sana, lakini kutokana na maneno ya watu ambayo mtu yule anayasikiliza, basi ukamkosa kabisa kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hivyo kitu ambacho Diamond anakifanya ni kuweza kuprotect penzi lake ili lisiweze kuvunjika haraka kama jinsi ambavyo ilivyokuwa hayo ambayo ilipita kipindi cha nyuma. Lakini pia kitu kingine ambacho Juma Lokole amekizungumza, hii ni za ndani kabisa, kwa upande wake anaziita za ndani. Anasema kwamba swala la ndoa ambalo Diamond amekuwa akilizungumza kwa muda mrefu kwamba atafunga ndoa, licha ya kwamba hakuweza kutangaza kwamba anafunga na nani, lakini anasema kwamba hivi karibuni swala lile litaweza kutimia, kwa sababu Diamond anasema kwamba kwa sasa mahusiano ambayo anayo hahitaji kuchezea kabisa mtu, yani anahitaji kuweza kumweka mtu ndani na mwisho wa siku awe mke wake na vitu kama hizo. Na hiyo ni kwa sababu penzi ambalo analo kwa sasa ni penzi ambalo liko serious kabisa, ni tofauti na mapenzi ambayo aliwahi kupita nayo hapo kipindi cha nyuma katika mahusiano ambayo aliwahi kupita. Anasema kwamba mapenzi ambayo Diamond anapewa kwa sasa ni mapenzi ambayo ni moto moto kabisa. Kwa hivyo haya yanamfanya Diamond kuamini kwamba huyu mtu ambaye anaye kwa sasa ni mtu special, lakini pia ni mtu ambaye yuko serious kabisa katika mahusiano yao. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo Juma Lokole amekuwa akivifahamu kuhusiana na mahusiano ya Diamond, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza ni kitu ambacho ni cha siri kabisa, yani zile za ndani kabisa, kwamba Diamond anatarajia kufunga ndoa na mtu ambaye anaye katika mahusiano, na mtu huyo si mwingine basi ni Zuchu, kwa sababu ndiye mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akizungumziwa kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Na hiyo ni kwa sababu wamekuwa wakitumiana zawadi tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakipendana sana tena sana, kwa sababu hata mzee mzima Diamond amekuwa akipokea zawadi kwa mrembo Zuchu, na hii sio kawaida kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa haipo, lakini imeanza hivi karibuni tu baada ya tetesi za kuwa na mahusiano ya kimapenzi kuweza kufichuka na watu wengi kuweza kufahamu swala hilo. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kwa kuichagua Zedee Media na kuifanya kuwa sehemu yako ya kwanza kukupa habari za kiburudani.